Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa MHAE TV, na kukaribisha tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo, mkate wa leo. Na leo sasa ndiyo ile siku ambayo tulisema tutaanza kuidadavua dhambi. Leo tuko katika kipindi cha kuongelea dhambi. Jana tulikuwa utangulizi, tukatazama kwa ufupi mambo yatakayotuongoza kuhusu dhambi. Nilikwambia kwamba tutakuwa na mambo manne kuhusu dhambi. Jambo la kwanza ni dhambi ni nini? Jambo la pili, asili ya dhambi, yani dhambi ilitoka wapi? Jambo la tatu, aina ya dhambi na madhara yake, na jambo la nne, jinsi ya kuepuka dhambi na faida yake. Sasa leo tunaongozwa na neno la Mungu. Tutaangalia dhambi ni nini. Tutaanza jambo la kwanza, dhambi ni nini, ambalo tutaongozwa na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Tumeingia jambo la kwanza, dhambi ni nini? Dhambi kwa mujibu wa kifungu hiki hapa ni uasi. Kwa mujibu wa kifungu hiki hapa ni uasi. Kwa hiyo uasi bado ni msamiati. Je, uasi ni nini? Uasi ni uhaini. Kwa Kiswahili kingine ni uhaini. Ni uasi, ni uhaini. Uhaini ni kwenda kinyume na utawala uliopo ama kutaka kupindua utawala uliopo. Unakataa utawala uliopo na kutafuta wewe kuwa mtawala wa utawala uliopo. Huo ni uhaini au uasi. Kwa hiyo dhambi ni uasi ama uhaini. Ni kufuru. Kwa lugha nyingine ni kutukana uongozi uliopo au mamlaka iliyopo. Kwa hiyo dhambi ni kukufuru, kukataa uongozi uliopo. Dhambi ni kukataa uongozi uliopo wa mamlakani. Hiyo ni uhaini au uasi. Lakini kibibilia uasi ni kumkataa Mungu. Ni kumkataa Mungu na kumtukana Mungu. Kama Mathayo vile tulivyosoma kwa Mathayo jana sura ya 12. Anasema mtu atakaye mkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Kwa hiyo kukufuru ni kumtukana Mungu. Kwa hiyo hiyo ndiyo dhambi. Kwa hiyo uasi ni kumkataa Mungu na kusema hakuna Mungu wala nini. Na kukufuru ni kumtukana Mungu tu na kumfanyia dharau na kejeli. Kwa kifupi kwa maneno mengine dhambi ni kwenda kinyume na mamlaka ya Mungu, kukataa mamlaka ya Mungu, kwenda kinyume na sheria za Mungu. Hiyo ndiyo dhambi. Kwa hiyo Kiswahili kingine kwenye kibibilia inaitwa mauti. Inaitwa mauti. Kwa hiyo dhambi ni mauti, ni kufanya mauti. Mauti ni kifo. Ukifanya dhambi unatafuta kifo. Kwa hiyo dhambi inaleta kifo. Kwa hiyo kwa kifupi hizo ndiyo maana ya neno dhambi. Hiyo ndiyo maana ya neno dhambi. Sasa sijui wewe uko upande upi, lakini wote ambao wameshamwamini Yesu Kristo na kubatizwa, dhambi ya kuwapeleka jehanamu imeondolewa. Dhambi ya kuwapeleka jehanamu imeondolewa. Kama tutakavyoona baadaye huko mbele, aina ya dhambi, kuna dhambi ya aina mbili. Kwa hiyo wale wanaomwamini Yesu Kristo wakabatizwa, wakafanywa kuwa Wakristo, Wakafanywa kuwa wafuasi wa Yesu Kristo, wameondolewa dhambi yao ya kuwapeleka jehanamu. Kwa hiyo wako huru mbali na dhambi, wanasubiri tu siku ya kiyama waingizwe peponi. Mungu wa mbinguni akubariki na wewe usije ukawa miongoni mwa watenda dhambi. Dhambi ni uasi, ni kumkataa Mungu. Ukimkataa Mungu basi jehanamu inakuhusu, lakini ukimkubali Yesu Kristo mwanaye aliyetumwa na yeye, basi wewe unawekwa huru mbali na dhambi ya kupeleka jehanamu. Mungu wa mbinguni akubariki. Tukutane tena kesho katika kuitazama asili ya dhambi.